Hata wachawi wanaiogopa nguvu ya Mungu.
Okay.
Lakini pia kuna watu ambao wanafanya kuisema nguvu ya Mungu au kuomba maombi ya Mungu kama maigizo.
Okay.
Alafu wakiwa bado wana vitu vingine wanavyoendeleza navyo.
Mm.
Au watu haijalishi umesemaje, utaenda tutajibikwa.
Okay.
Kwa sababu ni heri iwe moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu.
Mm.
Kwa hiyo hapo utamalizwa tu.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kitu ambacho kitamsaidia yule mtu ambaye ni mtu wa Mungu ambaye anaomba na amejikabidhi mbele za Mungu na ameianza safari yake sawasawa mikononi mwa Mungu, amekabidhi, kitatokea kitu kwa kukamilisha imani yake ya yeye yule mtu wa Mungu kwamba hakika Mungu ananilinda.
Yeah.
Kama nimeweza kupata ajali hii lakini nimeweza kutoka nikiwa salama, basi Mungu yuko pamoja na mimi.
Okay.
Anatengeneza ushuhuda kwake yeye.
Mm.
Lakini yale mambo mengine yaliyopangwa na kukusudiwa yamepangwa kusudie, kwa sababu kwanza kuna vitu viwili. Mungu anataka kuonesha ukuu wake kwa yule mtu mmoja ambaye ni wa thamani sana mbele za Mungu, yule ambaye ndio mtu wa Mungu ambaye alijikabidhi sana mbele za nani? Mbele za Mungu.
Okay. Mhm.
Lakini Mungu anaachilia ajali itokee kwa watu wengine watakayopona ili waweze kutukuza ukuu wa Mungu kwamba Mungu ametuponya.
Mm.
Unajua Mungu anaweza kuwa sababu za watu wengine kuokoka kwa kupitia mtu fulani, kwamba kama fulani alipona kwenye ile ajali, basi kuna sababu ya kwamba tunahitaji tumtumikie Mungu sawa sawa au tuokoke sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo swali lako nadhani lilikuwa liko hapo.
Okay. Yeah.
Ya, sidhani kama unaweza kuwa na swali lingine.
Hamna.
Okay, sasa mimi naomba niseme niendelee sasa. Nilitaka kufafanua kwenye swala ambalo ulikuwa umeniuliza. Ipo nguvu.
Yeah.
Ipo nguvu ambayo inatenda kazi hasa pale unapomwomba Mungu katika roho na kweli. Lakini watu kutokana na matatizo ambayo yanakuwa yanawapata wanakuwa, unajua kuna msemo wanapenda kusema watu kwamba mfamaji akosi kufanyaje?
Mm.
Kutapatapa. Kuna watu wanatapatapa mpaka wanaenda kwa watu ambao sio sahihi. Wanaenda kwenye watu ambao sio watumishi wa Mungu kwa kudhani pia wao ni watumishi wa Mungu.
Mm. Yeah. Okay.
Wanaenda kwa watu wa Mungu, kwa watu kwa watumishi kwa ajili ya kupata msaada wa yale matatizo yao, waweze kutoka katika zile tabu na shida ambazo walizonazo. Kumbe ndio wanaenda kuongezewa tabu. Kuna watumishi unakuta, acha nizungumze hiki kitu kimoja. Wakati wanafunzi wa Yesu anataka kusulubiwa na watu wamemkana, mtu amemkana Yesu mara tatu, yule Petro.
Mm.
Aliulizwa, kuna kipindi ilifika akaulizwa. Akajaribu kujificha ficha sana. Wakati anaondoka, watu mbona unatembea kama Yesu wewe? Akaulizwa ulizwa tena, kwenye yale majibu ya jibu, mbona kwenye kuongea unaongea kama Yesu? Kwa hiyo kila mfuasi wa Bwana anatambulika kwa nini? Kwa matendo.
Okay.
Mimi nilikuwa naimba Bongo Flava. Na najua nini maana ya Bongo Flava humo ndani. Najua unafanyeje ili Bongo Flava iende.
Okay.
Sasa unakuta mtu anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu, alafu inapigwa Bongo Flava kanisani. Kuna maagano anayoyakamilisha. Wewe utakayesikiliza yale, na kwa sababu amekuja yale na yeye ndio msimamizi wa nyie wote mlioko humo kanisani au eneo hilo ambalo mmewekwa, kwa kukubali na kusikiliza, wote mnaunganishwa kwenye ile mikataba yake. Yes, lakini pia naomba nikushirikishe wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unatazama. Hapo nyuma nimesema na nilisema kwamba nilikuwa naimba Bongo Flava. Nimefanya Bongo Flava kwa muda mrefu sana, lakini Mungu aliponiita ameniita kwa namna moja tofauti sana. Pia sasa hivi pia niko namwimbia Mungu pamoja na huduma pia ninazozifanya, lakini pia ninamwimbia Mungu. Sasa nikualike kutazama video zangu ambazo tayari nimezifanya za nyimbo zangu za Injili. Humo nimeimba uhalisia wa maisha yangu niliyokuwa nayo. Nimemsifu Mungu, nimemtukuza Bwana kwa mambo makubwa ambayo amenifanyia, lakini pia kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo wewe utakayetazama, wewe unayenitazama pia, Nikukaribishe kutazama nyimbo ambazo zimejaa nguvu ya Bwana, nguvu ya Mungu ambayo itakufanya kwa kusikiliza kwako uweze kubarikiwa na kupokea kile ambacho Mungu amekwenda kukuandalia kwa ajili ya kusikiliza kupitia nyimbo hizi. Na kutazama utatazama tu katika pia hata kwenye YouTube yangu unaweza kutazama ukazikuta nyimbo zangu ambazo utaandika jina la akaunti yangu ya YouTube ambayo ni Mussa Chesa, lakini jina la nyimbo yangu zitakuwa zinaitwa Ninashukuru. Nashukuru imebeba mambo mengi sana. Nashukuru kwa Mungu alivyonifanyia, Mungu alikonitoa, ndio maana nikaipa nyimbo hizi, nikazipa nyimbo za jina ya Ninashukuru. Kwa hiyo wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, nikukaribishe kusikiliza nyimbo hizi ambazo zimejawa na upako ambao utakufanya wewe kubarikiwa na kuweza kujifunza na kupata kitu kupitia nyimbo hizi. Nikukaribishe kutazama nyimbo ambazo nimefanya mimi mwenyewe Mussa Chesa. Mungu akubariki sana. Asante na endelea kubarikiwa na kutazama nyimbo hizi. Nyimbo hizi ni video ambazo zipo na ubora wa hali ya juu sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Barikiwe.